Msemaji mkuu wa Simba SC Ahmed Ally ameweza kutoa chapisho na tamko katika mtandao wa Instagram baada ya sekeseke kubwa ambalo limetokea katika klabu ya Simba SC la mchezaji Mohamed Hussein. Baada ya kimya cha muda mrefu sana, bwana Mohamed Hussein ameweza kuondoka katika klabu ya Simba SC na kuelekea katika klabu ya Yanga. Sasa Ahmed Ally ameweza kutoa tamko katika mtandao wa Instagram. Ameandika akisema hivi: tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliyochukua kwa nahodha wetu kipenzi Mohamed Hussein. Kwanza ifahamike kuwa tunampenda, tunamheshimu na hiyo itabaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi wa Shabalala kuondoka Simba na muda sahihi wa Simba kuachana na Shabalala. Kwenye hili agano sio Simba, sio Shabalala ambaye amepata hasara. Kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sasa wataibuka wengi kulaumu lengo lao, kuonyesha kuwa Simba tumekosea. Pili, kuwapa faraja waliomchukua, na tatu ni kufitinisha sisi na Shabalala pamoja na mashabiki. Ukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji bora sana. Miaka mitatu nyuma, mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa nahodha alimaliza mkataba, viongozi wakaona taabu kumwachia kutokana na heshima yake, tukamwongezea mkataba wa miaka miwili. Kilichofuatia miaka yote miwili alikaa benchi, na kama haitoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza na akaenda kufundisha timu ya vijana akiwa bado ana mkataba wa uchezaji. Hayo yote yalitokea kwa sababu hatukutaka kuupokea ukweli kuwa muda wake uliisha, tukabaki naye kwa sababu ya historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwa hili tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie ubaridi kwa kuwa anaenda upinzani, wameshaenda wengi na hakuna maajabu. Muhimu sasa ni kuwahimiza viongozi wetu kusajili mchezaji mwingine kama Shabalala au zaidi ya Shabalala. Na hapo sina shaka na viongozi wetu watafanya hilo kwa sababu ya maandalizi yaliyofanyika muda mrefu. Kila la heri Captain Mohamed Hussein, Mungu akusimamie, sisi tunakupenda sana. Wana Simba, tusonge mbele mpaka tuko salama kwa sababu hakuna kilichotokea bahati mbaya. Hayo ni maneno ya semaji la Simba SC baada ya sekeseke kubwa kutokea katika usajili ambako aliye Shabani Hussein Zimbwe Junior alitoka katika klabu ya Simba SC baada ya kuitumikia klabu hiyo ndani ya miaka 11, hivyo wakaona Simba wamwachie bwana akatafute riziki kwingine. Na hayo ndio maneno ambayo aliyatoa msemaji mkuu wa klabu ya Simba SC. Nikwambie tu usisahau kusubscribe katika mtandao wa kijamii. Nenda pale YouTube andika Mponela Updates, utaweza kupata updates zote ambazo